Kwamba usipojua kutumia silaha uliyo nayo, usipojua namna gani kuitumia, kuna hasara kenye ulipasha kukishinda usikishinde na ukishindwe. Sababu ni gani? Unaweza kuwa na silaha lakini kama ujue kuitumia utapata shida. Alikuwa mtu mmoja jina lake anaitwa Daudi. Alafu sasa kuwafilistini kukainuka, ambaye alikuwa Goliata, alikuwa shujaa wa Wafilistini. Biblia inasema ya kwamba alikuwa mtu ambaye alikuwa anatukana Mungu wa Israeli. Sikia, vita tunayopigana kwa siku za leo, tunapigana na mapepo, tunapigana na machawi na bazinifu na marozi, ambao injili tunayoihubiri kwao ni kikwazo, na wako wanatafuta ni kwa njia moja ama nyingine waweze kutuangamiza, kutuvunja moyo, lakini tuliyemwamini ana uwezo na mamlaka. Biblia inasema ya kwamba Goliata anatoka anaanza tukana Mungu wa Israeli. Sasa Biblia inasema ya kwamba Daudi akauliza, alikuwa iko na mjoreti. Leo tunasema na kanisa sababu ya uwezo wa kuwa mjareti, maana inabidi kukokota mjareti sawa na kimo cha ule uko nampiganisha. Sikia, kama ujue kutumia arme yako vizuri, kuna hasara. Wewe unatafuta kuua ni kidudu, ukikokota sana kuna hasara, upige kile kidudu na kipondekane na ushindwe kukiona. Lakini namna tutakokota mshareti kusudi tuue ndege, si namna tutakokota mshareti kusudi tuue nyama, si namna tutakavyokokota kusudi tuue tembo. Haleluya kanisa, haleluya! Tunakokota mshareti wetu. Hii ya nne ni mwaka wa kukokota mshareti sawasawa na kimo cha Goliata wa maisha yako. Sikia, kuna watu ambao wako katika vita, wako katika kufungo, wako katika shida, wako katika magonjwa, lakini hawajue kukokota mshareti sawa na kimo cha yule mwenye kuwatesa. Unaweza ona mtu eko mgonjwa, lakini namna ya kuomba anaomba kwa michoko. No, sikia, mshareti ule unaweza kaua mbuzi na ule mshareti unaweza ua kidudu, lakini kuna namna ya kukokota sawasawa na kimo cha yule adui ambaye iko kwa maisha yako. Wewe unafungwa, wewe unateswa, wewe unagandamizwa, lakini namna unavyokokota mshareti wako haitasaidia kuangusha adui yako, maana adui tuliye naye tunamupiga na tunakokota mshareti sawasawa na kimo cha yule mwenye tunapenda kupiga. Kama ni kuku, kuna hali tutakokota mshareti, na kama ni mbuzi, kuna hali tutakokota mshareti, na kama ni mtu, tuna hali tutakokota, na akiwa tembo, kuna hali tutakokota. Sikia, hii mwaka ni mwaka ya kusimama wima. Kanisa la Mungu, haleluya! Tuko tunapenda kusema juu ya namna gani unakokota mshareti wako. Eske namna unavyoukokota unaamini ya kwamba kweli utapiga adui na ukampiga, itamkuna tu au itamwendesha chini? Namna unavyokokota, unakokota kwa namna ya uzembe au unakokota ukijua kimo cha yule unayepigana naye? Mbona hitaji yako ni kubwa, maombi yako kidogo, haujua tena kuomba, unajiona ya kwamba ile maombi uko naomba inaenea. No, kuna maombi tutatia juu ya mapepo wadogo wadogo. Kuna maombi ambao mimi ninaifanya kusudi niende nikapambane na mapepo wakubwa, na kuna maombi ambao tunaifanya kusudi kwenda kuleta uponyaji. Kuna maombi tunaifanya kusudi kwenda kuleta utajiri. Kuna maombi tunaifanya kusudi kuleta mtoto. Sikia, kuna namna unaweza ukaongeza kimo cha maombi yako, na kama hujui kuongeza kimo cha maombi yako, kuna hasara kubakiria kusema mimi ninaombaka, mimi ni mwombaji, lakini namna unavyokokota mshareti yako, namna unavyokokota lance-pierre yako haina uwezo wa kupiga, maana ina uwezo wa kupiga hivi, lakini wewe unapokokota unakokota tu hapa. Maombi yenye haigawie na kukatika, maombi makavu. Wewe unawazia kumshinda shetani ni ile maombi. Kokota imani yako refuke, kokota maombi yako irefuke, kokota utoaji wako uwe mwingi sana. Acha maombi ya kusubara. Kanisa, mwaka hii ni mwaka ya kujua nani tunapigana naye.
Mimi nina mshareti na yangu silaha, wakati ninapiga haiende wala kushoto, haiende kuume. Maana Daudi alikamata kombeo akaipiga kwenye paja la uso. Paulo anasema mimi sipigane kama mtu asiye kipofu, ninapigana huku nikijua wapi ninapiga, nafasi gani ninapiga. Sikia, maombi yako iko inalupea sababu haujue kukokota. Wewe uko naomba juu ya baraka, lakini baraka haifike. Umaskini bado unakuikalia, utasa bado unakuikalia, magonjwa bado yanakuikalia, vifungo bado vinakuikalia. Mwaka hii katika kanisa Nguvu ya Mungu tuko tunakokota mshareti kupiga kila nyama sawasawa na kimo chake. Akikuwa kuku, tunajua namna gani tutampiga. Tukipiga mende, tunajua namna gani tutampiga na namna gani tutakokota. Sikia kanisa, mwaka hii hapana kubakia. Simama yulu popote utakaposikia. Ninajua ya kwamba kuko Goliata moya wa maisha yako ambaye anakusimamia na ujue ufanye nini. Maombi yako ni fupi sana. Oh, uko na mshareti na makokoteo yako haifanye kama atatishwa, iko sawa vile uko na mkuna. Mtu anasikia kuwasha, unamtia hivi anasikia bien, bali kuna maombi yako wewe uko naomba beba balozi biko na kuloka. Iko huruma sana. Balozi wengine kuloka wewe. Wewe mwenye kunisikia hapa. Kwa dunia kungali balozi wa kugusa shingo ya mtakatifu wa Mungu. Sikia, kokota vema mshareti wako. Usipojua kukokota mshareti wako na kulinganisha na kimo cha nani ambayo unapenda kumupiga, ujue ya kwamba utafanya kazi bure. Utaomba sana, utafunga sana, utatoa sana, na kama ujue kukokota, maombi ni fupi, imani fupi, maisha ya utakaso fupi, ujue ya kwamba hautamshinda.